Karibu kwenye msimu wa pili wa simulizi yetu inakwenda kwa jina la Jogging Master. Kama tunakumbuka vizuri, tulikuwa na msimu wa kwanza ambapo mambo yalienda vizuri tu, lakini baadaye nikawaahidi kwamba tutarudi kwa ajili ya msimu wa pili. Here I am kwa ajili ya kukupa msimu wa pili wa simulizi yetu ya Jogging Master. Nitumie nafasi kukukaribisha kama ndo mara yako ya kwanza kukutana na YouTube channel yetu na bado hujasubscribe, basi fanya hivi, subscribe alafu bonyeza alama ya kengele. Na kuahidi utanishukuru baadaye. Humu ndani tunajiita dozi ya burudani. Huwa ni kutwa mara tatu, na maanisha simulizi zetu zinatoka kutwa mara tatu, asubuhi, mchana na jioni. Msimulizi wako naitwa Karen Steve ambaye anapatikana kwa simu namba 0621316026. Twende pamoja tukapate msimu wa pili wa simulizi yetu ya Jogging Master. Enjoy. Nilirudi mpaka pale room ambapo Jalen alikuwa akijilaza kitandani vile vile na nguo zake, huku miguu ikiwa imening'inia chini. Alionekana mwenye stress sana. Tukio la kule restaurant lilimvuruga sana kuliko hata mimi mwenyewe ambaye nilikuwa nimemwagiwa mchuzi wa samaki. Sasa hapa natokaje jamani, kitaulo kifupi namna hii? Okay, anyways, sikujali anione vimapaja vyangu kirahisi namna ile. Nilinyata kama nyau mpaka kwenye ule mfuko wa nguo. Nikachukua taratibu asisikie, nikaukwapua pwa ili Jaden asishtuke na kuona utupu wangu. Kitaulo chenyewe kimini mno. I say. Sijakaa sawa wala kugeuza mguu, mara pap Jalen huyu hapa. Aliinuka akakaa vizuri na kunitazama. Come here. Aliniita akitanua mikono yake akitaka niende kwenye ufalme wake. Mimi niliuliza swali la kijinga tu, nikawa nimechanganyikiwa. Sikutegemea kama angegeuka namna ile. Nafanyaje sasa? Nilimsogelea nikiwa najivutavuta navuta kile kitaulo kishuke chini zaidi ili mradi tu asione vimapaja vyangu kama shoka. Nilimfikia nikiwa macho chini, akili na load minyanduo tu. Tena kwa wakati huo ndio kitu pekee nilichokuwa nakiwaza. Alinivuta nikamwangukia kifuani kwake, then akajilaza, nikawa nimejilaza juu yake, yaani nikamlalia kwa juu, zero distance. How do you feel? Aliniuliza na sina cha kujibu, natazama chini tu, moyo unaenda mbio hatari. Unaogopa? Yeah, usiogope maana tutalala hivi for the rest of our lives. Unamaanisha nini? Nilimuuliza kana kwamba sijaelewa na maana gani. Okay basi, tuondoke, we have to go. Alisema akiniinua, nisiamini kama nimeachwa nikiwa salama salmini. Niliinuka nikabeba ule mfuko nikakimbilia washroom kuvaa. Nani anataka kuchunguliwa? Subutu. Nilivaa nikamaliza nikatoka. Jalen alikuwa off mood kabisa maskini. Aliinua simu yake na kupiga sehemu, nadhani ilikuwa ni hospitali kwa daktari wake. Hello doctor. Naam Mr. Jalen, nilikuwa nakupigia sasa hivi ila umeniwahi. Alisema hivyo daktari. Ndio dokta, niambie anaendeleaje kijana wangu? Kijana wako ameamka na yuko sawa kabisa, unaweza kumfuata au tumruhusu tu maana. Okay, namtuma dereva aje amchukue amlete nyumbani, alisema Jalen na kukata simu. Alimpigia dereva wake na kumwambia tu akamchukue mwanae shule na kumleta nyumbani. Wakati tunaingia yule mama hakuwepo. Basi tulipofika Jalen alimsalimia yule mama kwa adabu zote. Hamjambo wanangu. We are good, alijibu Jalen. Jaden anakuja, utamwandalia chakula chake anachokipenda. Najua unamjua vizuri kuliko mimi, alisema hivyo Jalen. Ni jukumu langu mwanangu, wala usijali, alijibu yule mama aliyekuwa akionekana ana adabu mno na ustaarabu wa hali ya juu. Meet my friend Fanny, Jalen alinitambulisha. Welcome Fanny, alisema yule mama. Thank you mom, nilijibu kwa nikiwa nyuma ya mgongo wa Jalen nikiwa nimemwekea mikono yangu kwenye bega lake moja. Fanny. Yes Jalen. Meet my beautiful mom and grandmom of Jaden. She's my mama Linus, alisema Jalen. Nice to meet her, nilimjibu, na baada yake tukaondoka zetu na kuahidi tutarudi baadaye kidogo. Tuliingia kwenye gari. Jalen alikuwa na drive nisijue tunakoenda. Njia nzima kila mtu alikuwa kimya, hakuna aliyemsemesha mwenzake. Niliona kama uvumilivu umenishinda, ikabidi nimuulize tu, uko sawa? I'm not, Kitu gani kitakufanya uwe sawa? Your kiss will make me happy, alisema Jalen, nikajua ni utani eti. Nilicheka lakini yeye alikuwa serious mpaka nikaogopa. Jalen, nilimuita hakuitikia, alikuwa busy kumtazama mbele. Jalen, nilimuita tena, hakuitikia. Jalen, nikaita tena. Safari hii alipaki gari pembezoni mwa barabara kisha akaachia usukani na kunigeukia. I told you Feni, your kiss will renew my mind, alisema akivamia mdomo wangu na kuanza kunipiga kiss moja hatari. Kumbe ni tamu jamani na hamsemi. Alinipiga ile deep kiss mpaka nikachanganyikiwa. Aliniachia kisha akaegemeza kichwa chake kwenye usukani wa gari. Alikuwa ni kama anajutia kitu fulani hivi. Please Jalen, naomba uwe sawa, everything will be alright. Please don't be like that. Ukiwa hivyo mimi nitapata huzuni zaidi, nilimwambia nikimuinua kichwa chake. You know what Feni, nilifanya big mistake kwenye maisha yangu kumkaribisha Nancy kwenye maisha yangu, but alikuwa kosa langu. Hata mimi sikujua kama yatatokea haya yote. Kwa nini yanatokea haya? Yule mwanamke anataka nifanye nini ili aridhike? Alilalamika sana Jalen, lakini mimi sikumuelewa hata kidogo, maana hata sijui background ya mapenzi yao ilikuwaje. Nilikuwa namtuliza tu na kumwomba atake it easy, kila kitu kitakuwa sawa. Aliwasha gari tukaondoka. Tulienda hadi sehemu moja nzuri kama ya utalii hivi. Hapo palikuwa na mabwawa makubwa ya kuvua samaki na upepo mwanana. Tulishuka na kwenda kukaa kwenye moja ya mabenchi yalikuwa pale. Kumbukeni ni jioni sasa, na kesho natakiwa kuatendi vipindi vya kule chuoni, na simu yangu ilizima, maana Maombi angepiga hata missed call 300 kutaka kujua tu kama nimeshaanza kuwa na wanaume. Tulikaa pale na alikuja mhudumu, alituuliza tungependelea kula chakula gani. Naomba ugali na maziwa mtindi, nilisema hapo, na nilikuwa na njaa hatari. Sorry miss, hapa tunauza seafood tu, hakuna maziwa wala nyama, alisema yule mhudumu. Aibu jamani, nilishoboka haraka, ona sasa naaibika mimi. Oh, sorry, is my fault. Sikumuelezea. Basi tupatie mix ya seafood plate 2 na juice ya beetroot na strawberry, alisema Jalen na kumfanya yule mhudumu aondoke kwenda kuleta. I'm sorry, alisema Jalen. It's okay, hakuna shida, nilimjibu na kuiwasha simu yangu. Sasa ilikuwa ni majira ya saa 1 kasoro usiku. Ile niiwasha tu simu, alo, ziliingia message 8 mfululizo. Uko wapi? We fanikiwa, umekuja kusoma au kupuyanga puyanga? Lecture anakutafuta. Uwe fani, fani, fani. Ngoja mke wake akukute akung'oe meno. Nilicheka jamani, ila Maombi nilitoa kicheko cha hatari mpaka Jalen alishtuka. Are you okay? Jalen akaniuliza, ndo nilishtuka kumbe nimekenua meno yote 34 mdomoni. Nilishindwa kujieleza, ikabidi nimuonyeshe tu Jalen ile message kutoka kwa Maombi. Jalen naye akashindwa kujizuia, alicheka huyo. Nikafanikiwa kurudisha mudi yake. When you smile, you look more than handsome man, nilimwambia bila kuficha. Like you when you cry, alinijibu kwamba nilikuwa nikiwa nalia ndo nakuwa mzuri zaidi. Basi chakula kikaletwa pale, tukaanza kula, na kwa kweli tulikuwa na njaa mno, tulikula hatari. Ile seafood ilikuwa tamu balaa, sijui ni mende wale au panzi, mi sielewi, ila chakula tu kilikuwa kitamu. Tulipomaliza kula, Jalen aliniomba twende tukavue kidogo samaki ku refresh mind zetu. Tulichukua vifaa na kwenda kuvua samaki huku tukipiga stori za hapa na pale. Basi bwana, baada ya muda simu ya Jalen iliita na alikuwa ni Mama Linus. Mama Linus aliita Jalen. Jalen, Jalen, Jaden anahitaji kuonana na wewe. Na amekataa kabisa hadi kula, alisema Mama Linus. I'm coming soon, alisema na kukata simu. Linapokuja swala la Jaden, Jalen anakuwa confused sana, anampenda mno kijana wake. Nilikuwa namuona jinsi alivyokuwa makini. We have to go Feni, aliniambia na tukaondoka zetu. Naomba unipitishe lodge, kesho nina kipindi asubuhi sana, nilimwambia Jalen. Please, tukamwokoe Jaden kwanza. Hapana Jalen, nitakuja siku nyingine. Nilikataa katakata, nilitakiwa kwenda kujua maendeleo ya kule chuoni na kupata updates zingine. Basi hakuwa mbishi, alinipitisha supermarket, akanichukulia mahitaji kama hivyo. Alinichukulia ni nido kubwa, chops na makorokoro kibao tu vilijaa kwenye mfuko yani. Tukatoka, akaendesha mpaka pale lodge, akanishusha, tukaagana, akaondoka zake. Niliingia room na kukuta Maombi uko bize kusoma. Vipi, mbona unasoma usiku saa 3? Kuna nini kwani?
Oh, hakuna kitu. Yaani kuna wachumba, uendelea kuzagaa na wanaume za watu, majogging master wanakimbia kimbia tu hata hawajui wanakimbia nini. Kesho saa 12 asubuhi kuna test chuoni. Hapo ulipo huna notes, huna summary, wala kichwani hakuna material. Unamwaza tu yule handsome. Sasa endelea. Alisema Maombi kwa uchungu mwingi kama mzazi wangu. Yani my lord, test? Hapana, jaribio. Alinijibu. Nilichanganyikiwa ukizingatia kusoma kwenyewe imekuwa kama miujiza tu. Nilienda kuoga chapu, nikasogea alipo Maombi, nikapiga picha notes zake chapu, nikaanza kuzisoma. Nikiwa nasoma tu simu iliingia. Namba ilikuwa ngeni. Nikaanza kujiuliza huyu atakuwa nani? Simu yangu iliita sana, sikutaka kuipokea maana nilitaka kusoma tu kwa wakati ule. Basi iliita mno, nikaamua kuizima kabisa. Tukaendelea na discussion na Maombi pale, ila baadaye moyo wangu ukawa mzito. Huyu ni nani anapiga simu namna hii? Niliamua kuwasha. Please, tusome kwanza, chana na mambo ya simu, alisema Maombi. Nikachana na hayo, tukaenda kusoma. Tulisoma mpaka saa 4 hivi tukaamua kulala. Nilimpigia simu Jalen kumuuliza kuhusu Jaden, akasema yuko poa mno, anaendelea vizuri kabisa. Basi niliamua kuipigia ile namba mpya, lakini haikupokelewa. Nikamtumia message, hello, mambo, nani mwenzangu? Message yangu haikujibiwa, nikapotezea. Tulilala na asubuhi na mapema tukawahi kujiandaa na kwenda chuoni. Tukiwa njiani ile namba ilinipigia tena, nikapokea. Halo, niliita. Wewe ndo Fanikiwa? Ndio, ni mimi, nawe nani mwenzangu? Simu ilikatwa. Huyu vipi? Ni nani? Nilijiuliza, nikampigia tena lakini ile namba haikupatikana tena. Nilipata hofu sana. Huyu ni nani? Nikaamua kupotezea. Basi baada ya pale tulienda kula na kutembeza mzigo wetu wa chupi hostel kama kawaida. Tuliuza na baadaye tukaona tumechoka, tulirudi zetu lodge kulala. Siku hiyo sikuwasiliana kabisa na Jalen asubuhi. Tukawahi chuoni ili tulipofika tu nilikutana na kijana mmoja hivi ambaye alinichangamkia kupita kiasi. Alikuwa ni kijana handsome mno mule mule kwa Jalen, ila sikuwa na mpango naye kabisa. Ah, Fanikiwa, ndo nipite kama Mlawi, alilalamika kijana yule. Samahani kakangu, mimi sikufahamu. Najua, ila huu ndo mwanzo wa mimi naye kufahamiana Fanikiwa. Alijibalaguza, nikaona anyways sio mbaya kumfahamu na kujua shida yake ni nini. Tunaweza kutoka tukapata japo breakfast. Hapana, nenda darasani, niko busy mno. Sawa, mimi pia nenda darasani, lakini baada ya kipindi naomba tuonane Fanikiwa. Alisema hivyo. Naomba namba yako basi. Niligoma kumpa na kumwambia tu labda yeye anipea kwake. Hakukataa, alinipatia namba yake nikaisave na kwenda zangu darasani. Kipindi kilipoisha, Maombi anapenda sana discussion. Alibaki discussion na wenzake. Hata hivyo alikuwa na kipindi kingine karibuni. Nikaona nikapate chai tu. Nilipofika tu pale kantini, mara pap yule mkaka huyu hapa. Kajuaje kama niko hapa? Huyu vipi? Nikajiuliza, nikakasirika tu, kwani ananifatafata ovyo? Alikaa na kuanza kujichekesha. Naitwa Philbert. Alijitambulisha. Sawa, jina zuri. Nilimwangalia kwa dharau sana, sijui ikoje. Mhudumu alikuja, nikamwagiza chai na chapati moja. Na mimi naomba kama Fanikiwa, alisema Philbert. Kwani unataka nini kaka? Maana sikuelewi kabisa. Jamani, just friendship tu, napenda kampani yako. Okay, but mume wangu akikukuta hapa utakuwa ugomvi. Mume wako nani, Mr. Jalen au kuna mwingine? Aliropoka. Nilishangaa sana, kamjuaje Jalen huyu kijana? Unamfahamu Jalen? Nilimuuliza. Hapa chuoni nani asiyemfahamu yule bwana? Eh? Una maana gani kusema hivyo? Nilimuuliza yule mkaka kutaka kujua anamfahamu vipi Jalen. Mbona unataka kujua sana? Kwani ni kweli mume wako? Nataka tu kujua kama unamfahamu ili na mimi nimfahamu, maana alisema anataka kunioa. Akuoe? Aisee, acha kujipotezea muda wako. Huyu jamaa sio muoaji, hapo jiandae kupigwa na kitu kizito, alisema yule Philbert huku akijiamini sana. Nilimtazama sana na kuyarejea maneno yake. Huenda ikawa kweli au? Lakini inawezekana vipi Jalen akawa mpuzi hivi? Unawafahamu hao wapenzi wake? Ngoja niwapigie wawili tu uwasikie. Alitoa simu yake mfukoni na kupiga namba mojawapo. Iliita na kupokelewa. Hello Philbert. Hello Doreen. Mambo? Poa Philbert, niambie. I say, nimepishana na gari ya Shem Jalen ile nyeusi hapa imekatiza. Vipi humo ndani ni Doreen? Amna bwana, Shem wako anawahi kikao cha Kazi, nimeongea naye sasa hivi tu. Basi poa di. Philbert alikata simu, akapiga namba nyingine. Hello Naima. Hello Philbert. Ilikuwa ni sauti fulani hivi tofauti na ya mwanzo. Hello, niko hapa nimemwona Shemjale kwa mbali pale. Vipi? Upo jirani nini? Amna bwana, ameshatoka. Alikuwa hapa kwangu usiku mzima, nao ameenda kazini. Niliposikia zile sauti za wanawake moyo wangu ulipasuka. Nililengwa na machozi mengi mno. Nikatamani kulia lakini nikajiuliza, ngoja kwanza, ngoja tu nijizuie. Nikajikuta nimejizuia na kujifuta na tishu machoni. Vipi, nimpigie mwingine? Hapana, acha, acha kabisa. Mimi nilijua tu wanaume si watu wazuri na ndio maana mama alisema nisigusane nao. Ila akijaribika kitu, nitamtumia tu kupata mahitaji yangu na nitatafuta mwanaume wa maisha yangu, sio yeye tena. Nilisema kwa uchungu sana. Usijali, niko hapa, tunaweza kuwa marafiki wazuri tu na ukasahau yote. Huyu jamaa kaa naye mbali kabisa, hafai kabisa, alisema Philbert. Muda huo huo simu yangu iliita. Jalen is calling you. Niliangalia simu kwa hasira sana na sikuipokea. Simu iliita tena na tena, but sikuipokea. Mwisho iliingia message. Niko hapa lodge. After your session utanikuta restaurant. Nilitazama simu na kuanza kulia. Nimeshampenda, mbona napokea habari mbaya kumuhusu? Kumbe ni muoni tu na hajatulia. Jogging master ameumiza moyo wangu. Kwa hasira niliinuka pale na kuchukua Bolt hadi pale lodge kwetu. Nilikuta Jalen akiwa na mwanae Jaden. Oh my God, wanafanana mno mno mno. Sikuwa na mudi, nilimsalimia kishingo upande tu. Tutafanyaje sasa? Ndio sponsor wa kila kitu changu pale. Are you okay, Feni? Aliniuliza. I'm not, yes, I'm not okay. Nilijibu kwa hasira tena mbele ya Jaden. Alikunja ndita na kunitazama. What is wrong with you, Feni? Aliniuliza tu. Hujui shida nini, Jalen? Nilimfokia tena. I think ningejua shida iko wapi nisingekuuliza. Can you share? Alizidi kuniuliza ili nimjulishe shida ni nini. Umetoka wapi muda huu, Jalen? What? This morning, Feni? Yes, umetokea wapi, Jalen? Nilimuuliza kwa hasira. Okay. Cool down. Kwani umesikia nini huko mtaani, Feni? Aliuliza kwa upole sana. Kwa kuwa sikuwa timamu nilizidi kubwatuka mbele ya Jaden. Okay, ukisha cool utanitafuta tuongee kama watu wazima. Sorry. Alisema na kuinuka akaondoka zake. Nilibakia pale restaurant nalia tu. Nililia mpaka mhudumu mmoja hivi mdada akaja. Dada vipi, umepata msiba? Nilimtazama na kuchukua pochi yangu nikaenda room. Nilimpigia simu Maombi akaja nikamsimulia kila kitu. Fanikiwa. Abe, uko timamu kweli we binti? Kwa nini Maombi? We Fani, ukapima UTI sugu. Haiwezekani tuna degree usiwe na akili namna hii. Alinichamba Maombi mpaka nikakasirika. Tena nilikasirika zaidi. Ina maana ananitukana. Mbona sikuelewi Maombi? Yaani tena sio nakutukana na makofi unakula. Siwezi kukuacha. Maombi aliniwasha bonge la mbata kibao cha kwenda mpaka vidole vikachora mashavuni. Nililia sana nikimlaumu, yani badala kunitia moyo yeye ananipiga na kunitukana. Wewe Fanikiwa, akili huna. Sana omba namba ya Jalen niongee kama mwanamke na kumwomba awe na mimi, maana watu kama nyie hata mkipewa shilingi wakati wa shida mtenda kuichezea chooni. Alisema Maombi. Una maana gani? Asiyeelewa maana haambiwi maana. Maombi alimaliza na kusema yeye anarudi chuoni kwani hajaja kubembeleza watu wajinga, amekuja kusoma. Alichukua mkoba wake na kuondoka zake. Nilibaki tu na tafakari maneno yake bila kujua alimaanisha nini. Nililala zangu na usingizi ulikuwa mbaya sana. Yaani Jalen amenisogeza kwake ili aje aniumize kizembe namna ile. Alinitumia message moja tu, have a good night, nakupenda. Nilisoma ile message nikaanza kulia tena. Sasa kwa nini kama ananipenda ananifanyia hivi? Niliamua kumjibu nataka aje usiku huo, ila nilishia kuandika na kufuta tena bila kutuma ule ujumbe. Nilikosa usingizi kabisa. Usiku saa 7 niliamua kumpigia simu. Nilidhani hatapokea, lakini ajabu saa 7 hiyo Jalen alipokea simu yangu. Na Mfeni. Aliitikia kwa sauti ya kinyonge. Sikuweza hata kuongea, nilipata hisia za kulia kabisa. Feni, are you okay? Jalen aliniuliza. Jalen, nilimuita. Na mama. Aliitikia kwa adabu zote jamani. Sijui yule mpuzi Gilbert alifanya nini. Ni kweli unanipenda unaniigizia?
Have some rest Feni, tutaongea ukiwa sawa, alisema na kukata simu. Nilimuelewa, nilitakiwa kupumzisha akili yangu ambayo ilikuwa ni mbovu, ukizingatia nimemkwaza sana mbele ya mtoto wake. Nililala tu. Asubuhi na mapema saa 12 nikampigia simu Jalen, yani moyo hautulii, nimeshampenda. Alipokea. Yes ma'am. Hakuwa na shida kabisa Jalen. Hello Jalen. Naam Feni. Tunaweza kuongea sasa? Ya, bila shaka, na kusikiliza Feni. I'm not okay today, but if you can come home, then come. Aliniambia hivyo. Sawa. Nikirequesti niandike wapi? Nilimuuliza na akanielekeza bila kuchelewa. Nilioga nikavaa nguo nzuri kuliko zote. Nikachukua Bolt huyo kwa Jalen, maana siku hiyo yani sikuwa na kipindi darasani. Bolt alinifikisha mpaka pale, nikakuta getini mlinzi yuko kwa nje. Nikawa nafungua pochi yangu nilipe. Yule mlinzi akaja pale tulipo akamuuliza dereva ni shilingi ngapi, akataja bei. Dereva akahitaji ile bei yake. Basi akalipa, nikabaki na shangaa tu. Inawezekana vipi Jalen ana moyo wake wa dhahabu akawa vile wanavyomsema? Niliingia ndani na kukutana na Mama Linus. Alikuwa anamwandalia Jaden nguo na pia kumwandaa naye kwa ajili ya kwenda shule. Nilimsalimia Mama Linus na kupanda juu. Sasa hivi nishakuwa mwenyeji jamani, sihitaji hata kusaidiwa kitu. Nilifika na mlango ulikuwa wazi kabisa. Niliingia moja kwa moja kwa Jalen. Alikuwa kitandani kalala zake. Mwanaume huyu nimpende kwa dhati. Shikamoo. Nilizoea kumsalimia hivyo. Sit down, aliniambia na kuitikia salamu yangu. Nilikaa juu ya kitanda chake, akanivuta kwake. Sasa alinitazama sana akaniambia, umekuwa sawa sasa? No, I'm not. Alinitazama tena na tena akaniambia tu kuna sehemu anahitaji nimsindikize. Wapi? Mi nataka tuongee. Don't worry, tutaongea tukiwa huko huko. Aliniomba nibadili nguo zangu. Mtavaa nini tena? Mi nimekuja na nguo moja tu hizi. Kila kitu kiko hapa, usijali, alisema na kuniambia nikachukue nguo kwenye kabati. Nilienda kuchukua na kwenda bafuni. Nilibadili nisijue kuwa ulikuwa ni mtego huo. Nilipoingia tu bafuni na Jalen aliinuka pale pale kitandani akanifuata huko kwa bafuni. My lord, nilishtuka sana baada ya kumwona akiwa na boksa yake na kifua wazi kabisa. Nataka nikusaidie kuvaa ili twende, alisema na akifungua mkanda wa gauni yangu niliyokuwa nimevaa. Jalen, nilimuita moyo wangu ukiwa mbio sana. Naam Feni. Please stop it. How can I? I want to show you something good. Alipomaliza kufungua mkanda, alinivua gauni yangu kwa chini, ilianguka kabisa, nikabaki na kitaiti tu na blazia. Jalen, usifanye hivyo please. Bila hivi naona kabisa utanikimbia Feni. How can you shout juu yangu mbele Jaden? Unajua ni jinsi gani umeniumiza jana? I know Jalen, but unataka kufanya nini? I want to marry you Feni for the rest of my life, alisema akihangaika kufungua blazia yangu. Alinigeuza nikamzuia huku nikimtazama kwa macho ya huruma ili anihurumie na kuniacha, lakini ilikuwa nimeshachelewa, maana boksa yake ilikaribia kupasuka kwa jinsi alivyo. Yaani mashine yake ilikuwa imevimba haswa. Uoga ulizidi kunitanda, nisijue nataka kufanyaje hapa. Ndo watu wanasema sijui nimuite Mama Linus aniokoe au Jalen aliendelea kuhangaika na ile bra, alishindwa kabisa kuifungua, akaona isiwe tabu, akaikwanyua kwacha, akaichana na kuitupa mbali. Talk to me, shida iko wapi hadi unitendee vile? Aliniuliza. Eti Feni, nimekukosea nini mimi? Aliniuliza akizidi kunisogelea. Leo tarehe ngapi? Period yako ya mwisho ilikuwa lini? Nilimjibu yote nikamwambia. Nilidhani ataniacha maana nimejibu kwa nidhamu ya hali ya juu. Okay, ninaona sawa. Nikaona anahesabu vidole vyake pale. Okay, that's nice. Umekuja muda sahihi leo. Kwa hiyo last day ilikuwa ni danger, kwa hiyo hatujachelewa sana, alisema akinisogelea kifuani kwangu.
Jalen jamani, alianza kutomasa titi zangu slowly huku nikiwa yani namtoa toa, staki kabisa. Sasa hata nguvu zenyewe za kupambana sina. Alinitomasa we, mwisho akafungulia mabomba ya mvua pale bafuni kwake, akibonyeza switch ya bomba la mvua tu yanafunguka manne ambayo yote yanakuwa yanamwangukia ye, tunakuwa tuko katikati. Nilishtuka nikajisahau, nikaanza kupambana kuyatoa maji usoni mwangu. Hapo ndo nikampa nafasi ya kubugia ziwa langu bichi kabisa na yenye mvuto. Alinishika kiuno kwa mgongoni kwa mikono yake miwili, nikawa ni kama anataka kunianguka hivi kwa nyuma, akawa ananinyonya slowly mno. Nilianza kusikia raha ya ajabu. Yani alikuwa ameshadhamiria, hata nikisema niliona najisumbua tu, ni kazi bure, wacha aendelee atakavyo. Hata hivyo nampenda kupita kiasi Jalen jamani. Nilikuwa nalia kilio cha utamu tu. Jalen, please acha. Niliongea we bado sikujibiwa neno hata moja. Jalen alishazama na hawezi kuniacha salama. Alininyonya hadi yani chuchu zangu zikawa nyekundu. Aliporidhika akachukua shower gel akaanza kuniogesha upya wakati tumeshaoga kule lodge. Aliniogesha huku akinitomasa nikiona feel good mno jamani, yani nilikuwa nasikia raha sana. Sikutamani ataache ule utundu wake. Alinitomasa mno na mwisho akatoa ile boksa yake. Mama nyoka. Ile mashine jamani, ini ilikuwa ndefu hiyo, alafu nene, alafu sasa nyeupe. Akawa anaipiga piga hapa kwa mbele kwenye taiti yangu. Akaona ile taiti inamchelewesha, akaichana kama na ilikuwa inamchelewesha kupata utamu. Akaniinua kama kabegi mpaka bedi jamani. Jalen ni hatari. Aliniweka vizuri, yani akanilaza hapo kitandani. Wewe unanifokea Feni kwa sababu sijawahi kukuonyesha wanaume wangu eh? Unanifokea bila sababu mbele ya Jaden kweli? Mbele ya mwanao unanifokea mimi? No, lazima ulipie kwa hili. Alisema huku akipanua miguu yangu. Alo, he. Nikaona sasa tatizo. Akaiona njia ilikuwa imefungwa. Feni, aliniita baada ya kuona kanjia kadogo, yani kakei kadogo hatari, yani hiyo njia hata kidole hakiwezi kupita. Feni, hujawahi kuguswa? Aliniuliza nikiwa nimenuna mno. Ukinigusa tu utaniumiza, bora tu niache Jalen, nitakupa siku nyingine. Nilijitetea. Hujaguswa Feni? Aliniuliza tena as if kapagawa. Come on. Eni leo utoke kabisa hapa. Alinisogeza kiuno changu vizuri kwake, akapiga magoti na kupeleka mdomo wake kwenye kei yangu, tena ilivyo ndogo, yani alikabugia kalijaa mdomoni mwake. Jalen alininyonya, nilipiga makelele hayo, lakini hata hakusaidia kitu, maana uko ndani tupo mimi na yeye tu, hakuna mtu anayekuwepo huko juu gorofani. Alininyonya kidude changu mpaka nikaanza kutetemeka kama jenereta. Alipoona sasa kei imeloa chapa chapa, akaweka ndani yake taratibu kabisa, akawa anaingiza kwa tahadhari ili tu asiniumize. Aliweka slowly jamani, hata sikusikia maumivu popote pale. Alipoona imezama vizuri akaanza kupump. Sawa, hapo ndo nikasikia kama kei inachanika. Nililia hatari. Bata alinishika kisawasawa, sikufurukuta. Alihakikisha chuzi linamwagika, yani pale kitandani paliloa chapa chapa damu zangu. Yani hata hakuniachia. Jalen alikuwa anaendelea vile vile, akanambia leo ninakujaza ili usiende popote pale, ubaki kwenye maisha yangu yote. Alimwaga na kaunganisha umo umo, akapiga pampu akamwaga tena na tena. Alipoona sasa nimeanza kuchemka na kuwa wa moto, akachomoa. Acha damu ziruke usoni kwake Jalen. Akanikisi kwenye kei yangu kisha akasema tu, from today na kuoa, hutaenda popote pale. Nilijua utani bwana. Akaninyanyua tukaenda bafuni, akaniogesha tukarudi bedi. Akampigia simu daktari wake akaja pale, akanipatia dawa za maumivu. Nikanywa, nikajisikia vizuri kidogo. Baada ya pale sasa mlango uligongwa, alikuwa Mama Linus na 7 dish ya chai. Jalen akaenda kumpokea akaleta pale kitandani. Nilikuwa nimenuna hatari la njaa inauma vibaya mno. Nilikuwa na ringaringa kula. Akasema kama hutaki kula tutaendelea tulipoishia. Nikamwona anavua suruali yake tena. Nakula nakula, nilisema nikiparamia kikombe cha chai. Mbona nilikula chapati tatu zote na kikombe cha maziwa, sausage na mayai, yani nikashiba mpaka nikavimbiwa balaa.
Alinisogelea. Talk to me. Sasa tunaweza kuongea maana tayari nimejifunza na nimekufunza adabu pia. Nilimtazama tu bila kusema chochote. Najua kila kitu, but hukutaka kuniuliza. Alisema hivyo Jalen. Unajua nini? Nilimuuliza. Najua kuwa Nancy alimtuma kijana kuja kuku surprise na wewe ukaja kwenye mfumo. Nancy ameniambia yeye mwenyewe kuwa anakuja kujaribu uhusiano wetu. Nikamwambia just do it, ndo kakufanya hivyo. Sana wewe badala ya kuniuliza unaanza kujaa. Kweli mam? Alilalamika Jalen. Sikiliza Feni, najua hujui kuhusu Nancy. Kulikuwa na party ya rafiki yangu kipenzi Bosco that day. Tulienda na Nancy, pia alikuwepo na alikuwa akinifuatilia tangu zamani sana. But ukweli ni kwamba nilikuwa sina hisia naye kabisa. Alitumia mpaka rafiki zangu kuja kuniomba tuwe pamoja, but nilikataa. So that day nilijikuta na kunywa pombe, kitu ambacho sikuwahi kufanya kabla. Sikujua nini kilitokea, but nilijikuta lodge asubuhi nikiwa na Nancy kitandani. Nilimuuliza imekuwaje, akasema yeye hawezi kuteseka wakati nafasi anayo ya kuwa na mimi. Actually sikumjali, nilikuwa na hofu ya afya yangu. After there nikaenda kupima na nikawa niko fresh kabisa. Baada ya mwezi mmoja Nancy alinicheki na kudai kuwa ana mimba yangu. Sikukataa kabisa. Nilikubali kumhudumia mpaka pale alipojifungua na nilichukua sample ya mtoto na yangu. Tulienda kupima DNA. Good luck, Nancy hakunidanganya. Nampendia hilo tu. Lakini alianza kunisumbua kutaka nimuoe. Sasa akamtumia mtoto kama tiketi ya kunisindikiza ili nihakikishe namuoa. But how can I marry her wakati sina hisia za mapenzi juu yake? Nilipokataa alianza kuniletea fujo na kuja kunitupia mtoto mlangoni. Sikuhangaika naye, nilimtafuta Mama Linus akaanza kumlea Jadin. Since he was 1, sasa hivi the boy is 5. Nancy amerudi kwa kesi, anataka kuolewa na mimi, na mimi siwezi kumuoa. Nataka kukuoa wewe. Nakupenda sana Feni. Alinisogelea na kunikiss. Kesho tunaenda kwenu. Ongea na rafiki yako akuombee ruhusa chuoni. I want to marry you this week. This week, Jaren? Yeah, this week, no time to waste. Aliniambia hivyo. Basi siku hiyo tulispendi tukiwa pamoja. Jioni Jaden alikuja. Jalen alinitambulisha kama mama yake. Jaden alifurahi sana. Kesho yake tulienda mpaka kijijini kwetu ambapo Jaren alipeleka zawadi za kutosha tu na kila kitu pale kijijini. Wazazi walishangilia kupita kiasi. Baba akasema tu yeye hana shida, oaneni tu wanangu na Mungu awabariki. Wale mbuzi wa baba nikakuta wamekuwa watano. Amewatunza vyema. Basi maandalizi ya ndoa yalifanyika siku moja tu, yani pesa bwana. Maombi sasa, hakuamini rafiki yangu alikuwa ananitazama anasema tu naye ataanza kupita pita ile njia. Yeyote atakayemkuta anakimbia kimbia pale njiani, atanyoka naye mpaka amuoe. Basi tulifunga ndoa kubwa hiyo, watu walikunywa na kula. Nancy alikuwa ameleta fujo, ila walinzi walimkamata na kumtupa nje kama kipeto. Kumbe yule mdada wa dukani ni mdogo wake Jalen kwa mama mwingine, lakini hatari. Wifi tunaye na tunatamba naye. Tulienda honeymoon yetu Dubai, tukakaa huko kwa wiki 2. Ndani ya hizo wiki 2 niligundua nina mimba. Jamani, Jalen kisha fanya yake. Baada ya pale maombi yaliendelea kubaki pale lodge, mimi nikahamia kwangu. Yaani maombi sasa alikuwa kila saa haishi kucheka. Maombi aliendelea na biashara sasa. Ana fremu 4 Kariakoo za underwear. Mpaka tunamaliza chuo tulizidi kuwa marafiki wazuri. Naitwa Mama Jerain, nampenda sana Jalen, he's the best. Kule kijijini siku hizi wazazi wangu ndo matajiri kijiji kizima. Jalen alienda kufanya yake. Oya, asikwambie mtu, ndoa tamu. Mimi naamini kuna kitu umejifunza. Kiukweli hata mimi nimefurahia. Haya, la kuchukua chukua, la kuacha acha, lakini tujue tu kama alivyosema ndugu yetu hapo, ndoa tamu. Sio maneno yangu, ni maneno yake. Mimi naitwa Karen. Mwisho wa simulizi hii ndo mwanzo wa simulizi nyingine. Tukutane kwenye simulizi nyingine. Usisahau tu namba yangu ya simu ni 0621 31 60 26. Bye for now.